Zari ameamua kupaza sauti yake sasa kutokana na yote ambayo yamekuwa yakiendelea, huku watu wengi sana wakimtafsiri Zari kama ni mtu ambaye mshari ama ni mgomvi ama ni mchokozi, na hiyo yote ni kutokana na the way alivyo, kwamba ni mtu ambaye yani ukimwaga mboga naye pia anamwaga ugali. Licha ya kwamba kuna kipindi hapa kati hata kama ukimchokoza vipi Zari alikuwa mkimya, mpaka watu akasema kweli mume wake ambaye ni Shakibu ameweza kumbadilisha. Pengine Shakibu upole wake ule hataki mtu wa drama drama ama hataki mtu yule mchokozi chokozi na kadhalika. Kwa Zari ametulizwa, lakini kumbe sivyo, ni ilikuwa tu ameamua kukaa kimya, ila ni mtu ambaye ukiingia kwenye 18 zake basi naye anamalizana na wewe. Tunamuona ni mtu hata vile vile akijibizana na Mange na watu wengine wote ambao wamekuwa wakimchokoza chokoza. Sasa hiyo kitu imetafsiri watu wengi sana kuonekana ama kumuonyesha ama kumtafsiri Zari kama ni mtu ambaye ni mchokozi, yani hivyo, yani kwamba ni mtu ambaye ana drama, amekuwa akianzisha uchokozi ama amekuwa ni mtu ambaye yani anapenda sana hizi sharishari na kadhalika. Wengi wamekuwa wakiamini hivyo. Sasa leo hii Zari amekuja kuwajibu wale watu ambao wamekuwa wakimfikiria hivyo kwamba yeye ni mtu mchokozi. Kwa leo hii amekuja kuweka wazi kwenye mtandao wake wa Instagram pale Insta story, akielezea kwamba ni kwa nini hivyo vyote vimetokea na mambo mengine kama hayo, nini kuweka tu clear. Na ni kama tu pengine ana apologize, sijui tuchukulieje hili jambo, sababu from nowhere tu jambo likishapita alafu mtu akaje tena akazungumzia wakati watu tayari wameshasahau. Pengine ni mengi sana yametokea. Hata kwenye ile Young Famous and African tuliona mambo mengi yaliyotokea. Zari alivyokuja Bongo kuna vitu vingi sana alivizungumza. Fantana hapo bana, tukamuona alivyokuwa anajibishana na Zari. Zari akamkataa Diamond Platnumz akasema kwamba hapana hapana, mimi naomba tu nikutolee nje, yani sikutaki kabisa, yani nakufuta kabisa, I cancel you out na mambo mengine kama hayo. Kwa kuna vitu vingi, hata na Mange pia huwa anamjibu, na hata imekuja hapo juzi kati issue yake pamoja na promoter yake ambaye ni Ledna. Kwa mambo mengi sana yametokea na Zari amekuwa akiyajibu. Sasa kupitia kwenye Insta story yake ameweza kushare ujumbe na ameweza kushare ujumbe ama ameweza kushare video akizungumza. Vitu anavyovizungumza havisikiki, ila tu caption yake imedhihirisha kabisa kwamba anaongea na sisi ama anaongea na watu ambao wamekuwa wakimtafsiri yeye vibaya, wakimuona kwamba yeye ndio mtu ambaye anaanzisha ugomvi, wakimuonyesha kama yeye ndio mtu ambaye anataka kiki na kadhalika. Sasa kupitia hiyo posti kuna maneno hapo ambayo ameandika ambayo yanamaanisha kwamba wamekuwa wakianzisha hizi drama alafu watu wanaona kama mimi ndo napenda shari. Unaona, yani kwamba kuna watu ambao wanaanzisha drama kama mfano issue ya Lady Naya kule London nini. Kwa yani wale kule ndo wameanzisha hayo mambo, alafu wananiona mimi kama ndo napenda shari. Akaendelea kwa kusema kwamba sio mimi, yani anamaanisha, yani amekanusha kusema kwamba sio mimi ambaye napenda nini hizi kiki. Wale wenye maisha ya chini, low lives, amewaita hivyo, yani kuna watu fulani wenye maisha ya chini ama maskini nini, ndo anawaita hivyo kwamba wale ndo ambao wamesababisha haya yote, ama wale ndo ambao wamekuwa wakisababisha haya yote ya yeye kuonekana na drama. Yani wale watu ambao wenye maisha ya chini wanaolitumia jina lake yeye kwa kutafuta kiki ama kwa kupata riziki, ndo wamekuwa wakimchokoza ili mradi tu Zari afunguke aonekane yeye Zari ndo mshari. Kwa hiyo yeye sio hivyo, na watu wengi sana huwa anawaita hivyo kwamba ni watu ambao wana maisha ya chini na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo amewaambia hivyo kwamba hao wote ndo wamekuwa wakisababisha hivyo ili yeye kuonekana na drama, na wamekuwa wakitafuta kiki. Yani hao watu wamekuwa wakitafuta kiki pengine kupitia jina lake, wamekuwa wakitafuta kiki watu wawaone wa maana. Yani kupitia jina lake kwamba wanamzungumzia ili waonekane wao wa maana, ila akasema kwamba yeye sio mgomvi, yeye sio mgomvi, ila watu wamekuwa wakimchokoza. Ameandika mimi sio mgomvi, ila watu wamekuwa wakinichokoza, ila nikijibizana nao yeye mimi ndo naonekana mkorofi. Yani ile kwamba mtu anakuchokoza ili mradi tu wewe uongee, alafu ukiongea bomu linaangukia kwako kwamba huyu hivi nini, unaona kama mtu amekutegeshea bomu hivi. Yes, amekutegeshea bomu afu wewe bahati mbaya umeenda kulibutua pale, unaonekana wewe ndo mwenye makosa, kumbe yule aliyeweka pale alikuwa na makusudi yake. Kwa Zari anakuambia yeye sio mkorofi, ila hao watu ambao wa maisha ya chini ama watu maskini ndo wamekuwa wakisababisha hayo yote, ili mradi tu yeye Zari aongee, alafu akijibizana nao anaonekana yeye mkorofi, ila amekiri kwamba yeye sio mgomvi kwa namna yoyote ile. Kwa wote ambao mlikuwa mkifikiria kwamba Zari yeye ni mshari ama ni mgomvi, leo hii amekuja kutuambia kwamba yeye wala sio mgomvi kiasi hiko ambacho watu wanakifikiria na mambo mengine kama, ila watu wamekuwa wakimwanzishia drama. Na ni kweli Zari amekuwa si mtu wa kunyamaza. Tumepata kushuhudia mengi sana. Ni mtu ambaye anajibu, iwe kwenye comment Ukicomment vibaya anamalizana na wewe, iwe kwenye posti tu hizi za kawaida, Insta story nini na mambo mengine kama hayo. Mange Kimambi huwa anambutua sana tu. Kwa ni mtu ambaye anaweza akayaweka mambo moyoni, afu siku tu kupitia kwenye Snapchat yake huko unaanza kumuona akifunguka na kadhalika. Kwa hiyo hayo ndio maisha ya Zari, lakini leo hii amekuja kutuambia kwamba sio yeye, yani yeye sio mshari. Na ukimwona amejibu au amefanya kitu, jua kwamba kuna watu ambao ni kweli kabisa yeye mwenyewe binafsi wamemchokoza. Of course hata katika maisha ya kawaida wapo watu wengi sana ambao ni wakimya tu by the way, ila tukimwona mtu kafunguka kuongea, jua kwamba kwa namna moja ama nyingine kweli huyo mtu amekwazika. Lakini kwa Zari watu wengi sana wanaona kama ni mtu tu hivyo, yani wa kuongea, yani hawakuwahi kuweza kwamba huyu Zari sijui eti kwa sababu kachokozwa, yeye sio mgomvi ama mshari. Lakini pengine anachokizungumza kwa upande wake kina ukweli, kwa sababu yeye mwenyewe ndo anajijua kwamba mimi sio mwongeaji, ila kuna wengine sio waongeaji kweli kabisa, sio waongeaji, ila kuna ile namna fulani hivi, yani wamekuwa ni watu wa kupaniki haraka, yani kwamba ukifanya tu kitu kidogo basi na wao ni lazima, yani hawezi kukulazia damu. Yes, lakini kuna wengine kweli ambao sio waongeaji kabisa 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 kabisa, yani hata kama umfanye kitu fulani ananyamaza. Sasa Zari hiyo kitu hana. Lakini leo hii amekuja kutuambia kwamba yani ni hao watu wamekuwa kila wakianzisha drama, alafu watu wanaona kama yeye ndo anapenda shari. Kwa Zari amesema sio yeye, wale wenye maisha ya chini maskini wale ndio wamekuwa wakisababisha hayo yote ya yeye kuonekana na drama, na wamekuwa wakitafuta kiki wao waonekane wema, ila yeye sio mgomvi, ila watu wamekuwa wakimchokoza, ila akijibizana nao tu yeye ndo anaonekana mkorofi. Kwa hiyo Zari leo hii ametujibu hivyo. Nafikiri ni kweli Zari sio mtu wa drama. Unafikiri ni kweli Zari hapendagi uchokozi yoyote anayoyaongea, ama ukimuona hivyo amecharuka mtandaoni ni kwamba ni kutokana na watu, ama by nature tu Zari hapa ametupiga? Unaweza ukaona hivyo, kumbe hivyo sababu kiuhalisia tu ni kweli Zari katika vitu vingi sana ambavyo huwa tunamfuatiliaga ni mtu ambaye anatoa majibu, hata kama sio papo kwa papo, anaweza kukusubiri. Na mara nyingi sana wabongo anaitwa nini, mende, bana, akili zenu hazina akili. Hivyo ni vitu ambavyo watu wengi sana vinakuwaga vinawaumiza, na ndio maana watu wengi sana wamemuona kama Zari ni mshari. Lakini muda mwingine mtu hapendi kuwa mshari, ila tu ni kwamba mnamchokoza. Kwa hiyo Zari yupo kwenye kundi hilo la kuchokozwa, ili mradi tu akijibu basi mumuone mkorofi, ila kiuhalisia amesema kwamba yeye sio mgomvi wala yeye sio mkorofi. Bana, sio yeye, ila ni watu tu hawa wamekuwa wakisababisha iwe hivyo, na matokeo yake ama mwisho wa siku kuonekana kwamba yeye kweli ni mkorofi, lakini kiuhalisia hayuko hivyo. Kwa unafikiri ni kweli Zari ni kweli yuko hivyo ama ni kweli ni mtu wa kiki na drama? Maana pengine amesema hivyo tu kujitetea ili aonekane kwamba kweli ni mtu swafi, ni mtu mwema, ila kuna watu wengine tu wanampondea pondea, lakini kiuhalisia haiko hivyo. Kwa wewe, kwa namna ambavyo unamtazama Zari, unamjua Zari na kumuona, ni kweli Zari sio mkorofi, sio mshari, ama ametupiga tu? Weka komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.